Jo
Yapa 53 na tupo sambamba na J Studios kama kawaida, bingwa wao mkali wao kutoka pande za hapo Iringa.
za his place
Huyu hapa anawakilisha vizuri zaidi, muuzaji wa movies za aina zote, movie kali zote zinapatikana za madija wote.
bitch I'm go H
Ewana ni mapema, alafu mapema ndio best. Zile single movie kali, season kali kwa bei ya jumla rejareja, fika mapema sana.
shit sign my
Ni kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis. Ewana ni kila siku ndio.
dana dem
Pia na zile posta za kijanja zinapatikana.
station Mr.
Lakini pia yani muuzaji wa flash disk za ukweli, memory card, hard disk zote unapata, gamepad za laptop na vingine kibao.
Bitch I'm mfuza ki babo sisi mabuli
Kutokea hapo Iringa mjini, barabara yanayotokea magari kutoka stendi ya zamani mkono wa kushoto kuelekea Dodoma Road.
is
Mtaalamu hapa ambaye anaitwa J Studios huyu hapo.
Joka lumbutuga ni Rori na glemba ma
Yeah. Mr. Movies, mzee wa ubaya ubwela, ubaya ubwela, ndio ndio.
maskemba
Namba ni hizo hapo, popote pale ulipo ukiwa pande za Iringa unapiga namba hizo 06 56 49 44 37.
cheni Rori nimekuwa
Bwana, popote pale ulipo, yupo live zaidi kutoka pande za hapo Iringa anawakilisha, anaitwa J Studios, J Studio Babalao, huyu hapa ambaye tupo naye sambamba katika sehemu 53.
na Rori ni
Tupo live hapa tunamalizia kwenye Bush Boy. Wow.
nimekuwa patient.
Hapa na pale tulipoishia mzima. Sasa mtaalamu hapa ambaye anaitwa Lee, Mheshimiwa Lee alichofanya bwana, simu yake ni kwamba aliitupa. Ili wasiweze kumtrack. Bwana. Sasa na kizaazaa. Tunamaliza malizia hapa ni sehemu 53 wanaita Bush Boy, tupo live.
납치되었다니.
Eti maana gani?
무슨 말이?
Kwamba eti binti ile ametekwa.
만 들었어.
Anasema ndio kitu ambacho mjukuu wako ameniambia.
그거 아니야?
Sasa tupige simu polisi.
일단 어떻게 된 영문인지.
Akaambia kwanza kabisa tumsubirie Nuboko ili aje kuelezea nini ambacho kilichotokea. Sasa mzee amesikia kuhusu binti yake kutekwa. Jamani, unasema nini? Eti unasema kitu gani? Eti Ngdo ametekwa. Ametekwa Ngdo.
대체 지금 그게 무슨 말씀이시?
Sasa nini ambacho kinaendelea jamani, mniambieni basi. Huyu hapa mjukuu wako.
어찌 되었느냐?
Nini kimetokea huko?
이범규 청장이 배우인 것 같습니다.
Anamwambia mtu ambaye ni mhalifu ni Mheshimiwa Lee ambaye pia alimshambulia Junho.
어찌 그저
Hiti Mheshimiwa Lee asema ndio hivyo, na kwa sasa anataka jet box.
습니까? 가만두지 않게
Amenitishia kwamba kama nisipompelekea ile box ni kwamba maisha binti atakuwa hatarini.
외부에 새어나가지 않도록 패션 처리를 잘 마무리해 주십시오.
Anasema zuia taarifa hizi hapa ni kwamba zisivuje. Da. Sasa binti ametoka maisha yake hapo hatarini. Ili aachiwe lazima kitu fulani kipelekwe.
지금껏 우리가 그자에게.
Anasema ni mtu ambaye alikuwa anatucheza kwa muda mrefu kweli kweli. Walikuwa hawajui kama mtu ule ni mtu mbaya. Da, sasa ni balaa. Kuna kitu ambacho nakitaka ambacho kinaitwa jet box. Ndani ya jet box kuna kitu fulani cha thamani. Sasa ni balaa.
왜 이러십니까?
Mwamba alikuja hapa na pili.
하셨다니까요?
Nishakwambia kwamba mheshimiwa yupo ameondoka.
또 간다는 얘기는 없었습니까?
Je, alikwambia kwamba wapi anaenda?
이러시면 안 된다니까요?
Hutaki kufanya hivi bana, unakosea.
청장 집 주소가 어떻게 됩니까?
Akaulizia kuhusu anwani katika nyumba ya mheshimiwa Bwana Lee. Lee Bomkyo. Anamuita Lee Bomkyo.
아, 그 집 빈집이에요.
Hakuna mtu ambaye tena anaishi kwenye nyumba bana.
안 본 지 꽤 됐어요.
Mwenye ile eneo sijamuona kitambo kweli kweli. Kumbe hata yupo se. Da, sasa nitampatia wapi? Yule anataka jet box. Jet box. Na labda ambaye atakuwa anafahamu mengi zaidi kuhusu mtu yule ni yule kijana ambaye anaitwa Junho. Na Junho hali yake ni mbaya. Basi mwamba akikumbuka kuhusu mtoto kike ase, da. Anahisi kama vile binti ameingia kwenye balaa kwa ajili yake. Yaani ndio chanzo.
하지 못한 말이 있는데
Anasema kuna kitu ambacho sikumwambia.
그 말을
Kwamba kuna kitu ambacho sikumwambia, najutia sana. Kwamba ningejua hata nikimwambia. Da, kwamba jamaa aliweka akiba. Ndio maana unaambiwa kwamba ukipata nafasi tumia, kwa sababu huwezi kujua kwamba itakuwaje. Anyway, sasa binti baada ya kutekwa ni kwamba aliletwa hapa katika sehemu hii. Sasa anazinduka, unaona anazinduka, anajikuta katika sehemu hii. Hii sehemu mara mwisho bana alipatwa hifadhi ile ambayo kwa kiitwa Junho. Alipatwa hii sehemu hapa. Anyway, sasa binti katika mazingira hapa, huyu bwana ndo ambaye ni mwizi mkuu na hata alikuwa akimtumia Junho. Na pia kuna kitu ambacho hajakipata ambacho yeye anakiita jet box ama kinaitwa jet box. Sasa binti king'ang'ana, amefungwa kama hizo do mikononi pamoja na miguuni. Gable ametobolewa. Shika hapa, ni msumari. Hapo kuna msumari Umekaa kiaina. Sasa akajaribu kukata kamba hizi kwenye msumari. Ghafla msio mchakacho ikabidi azuge. Ikabidi azuge kwamba bado amekata moto. Lakini tayari ameshaanguka kitambo sana na anaelewa kinachoendelea kwamba ametekwa. Sasa amekuja huyu hapa ambaye anaitwa Lee. Wenyewe wanamuita Mheshimiwa Lee ama Mr. Lee. Kamcheke binti, aha, binti bado amekata moto. Kumbe hata binti hapo amezuga. Huyu ndio mwizi ambaye amekuwa akitafuta kwa muda mrefu kweli kweli, ambaye anaitwa Gamjoko. Sasa nakusanya baadhi ya vitu vyake sababu muda wote panaweza kuharibika. Sasa binti anakata, ng'ang'ana, anasugua kamba hizi kwenye huo msumari. Hiyo si kamba bana, sio chuma hiyo. Ghafla kuna matumaini kidogo. Huyu bwana yuko busy. Binti kapata matumaini. Kusanya baadhi ya vitu vyake na mtu mwenye pesa. Sasa anakuja kuangalia namna hii, anashangaa binti yupo. Na binti amechoropoka. Ala. Alitabasamu tu kwa sababu binti hawezi kufika mbali. Binti hapa kutoka ni mzigo kwa sababu kuna walinzi. Hapa kutoka ni shughuli. Kuna majibaba, jemba hizo. Sasa binti ni kunyata ile kutoka hapa. Ghafla alibambwa namna hiyo. Binti kabambika ama amekamatika. Halo. Sasa ujanja hakuna. Inabidi arudishwe kwa mkula. Kwa the big boss mwenyewe ambaye kipindi chote amekuwa ni mtu ambaye anaficha makucha. Pia tutafahamu zaidi kwamba nini ambazo kilitokea katika miaka 17 iliyopita. Katika siku ambayo basi moto ni kwamba ulitokea na siku hiyo alipoteza maisha babake na Niboko.
문 열어!
Niruhusu jamani mimi nitoke.
문 열어, 이 자식들아!
Niacheni mimi nitoke ni wapuuzi. Msaada jamani. Sasa Mwamba amechanganyikiwa. Ghafla simu afu namba nyingine. Namba nyingine
오늘 자정까지
aliambiwa kwamba usiku wa leo leta hiyo jet box maeneo ya airport.
오면 알지?
Na kwamba sije kuleta mchezo. Sorry. Aliambiwa kwamba apeleke hiyo jet box maeneo ya bandarini. Maeneo ya bandarini apeleke hiyo jet box. Maeneo ya bandarini.
갖다 달라고?
Hii tunahitaji nini? Ya sema nahitaji funguo, tafadhali naomba nisaidie.
나한테
Kwamba unaniambia mimi hapa niibe ushahidi. Jamaa anataka funguo, ni funguo ambayo mara mwisho yule Juno alikamatwa nayo na ni funguo ambayo basi inaweza kufungua store ambayo ndani yake kuna vitu vya thamani.
뭐?
Anasema mwalimu ametekwa, mwalimu Kim ametekwa.
경찰
Nini? Anasema atamdhuru. Na alisema kama angetoa taarifa kwenye kituo cha polisi au kwenye vyombo vya habari ni kwamba atamuua.
달리 도울 방법은 없는 거야?
Sasa kwamba hamna namna nyingine.
준호 형님께 여쭤볼 수 있으면 좋을 텐데
Jamaa anasema natamani sana kama ningemuuliza Junho, lakini sasa ndio hivyo.
그 옥함을 가져가는 것이
Kwa sasa anachokitaka mtu ule ni jet box. Sasa kamuomba sister kwamba amuibie ushahidi ambapo ni funguo, ni funguo ambayo basi ya kufungulia store. Ya kufungulia store katika store ambapo kuna vitu vingi sana vya thamani, vitu vya kale. Sasa binti ibidi afanye hivyo. Kafanikiwa sasa. Kwamba akishamalizana nao ni kwamba atamrudishia. Alimwambia nenda kamsaidia mtoto kike. Kwamba akamsaidia Hongdo.
까미유의 새 얼굴 김홍도 디자이너 오늘 안 보이시네요?
Sasa yuko wapi huyo kamili mpya, hiyo sura mpya, huyo kijana wako? Anasema msona haraka sana.
그래서 다시 화려.
Hongdo ni kwamba mtamuona Paris, mtaona uwezo wake Paris.
네. 그럼.
Kwamba hii hapa ni show ya kwanza, show ya pili itafanyikia Paris. Kwa hiyo walikaribishwa na walialikwa Paris, Ufaransa. Tutaonana jamani kwenye show inayofuatia. Kwamba pia kuna shughuli nyingine.
됐습니다, 어르신.
Naomba niseme sana mheshimiwa. Sasa mzee mkubwa huyu hapa naomba radhi.
Anasema kosa ni ya kwangu.
인가?
Kuna maana gani?
사실 제가요.
Anasema kule ni kwamba sasa mtu hapa anahadithia mara mwisho mlivyokuwa. Kama nakumbuka mara mwisho alimsindikiza mamake na Junho kwamba mama akamuone kijana wake jela, kama nakumbuka. Na alimwambia kwamba nenda, mimi nitakuwepo karibu na maeneo haya. Sasa siku zile kuna kitu ambacho kilitokea kwa sababu mzee alirudi akiwa na maturu ama akiwa na mangeu. Unaona? Kumbe ilikuwa namna hii.
어이구, 그 여주댁 나오면 기분 전환이나 시켜줘야겠네.
Anasema ile simple ni ukweli sana, nitampeleka Lady Yoju. Ghafla pale pale alifunikwa chap che, alitekwa. Nyinyi kina nani? Nini ambacho mnafanya? Jamani, msaada. Alitekwa na watu wasiojulikana na walimpeleka chimbo. Huku akizidi kuomba, jamani, kwamba saidieni maisha yangu, sameheni maisha yangu mimi, nisameheni. Che. Aliletwa na mbele yake alikuwepo mzee mzima ambaye ni Mr. Lee. Gaidi mwenyewe. Tafadhali naomba nisamehe mimi, naomba nisamehe. Alirushwa picha hizo. Hizo ni picha za bintie, picha za binti yake. Unaona? Huyo si mwanae. Alishanga sana. Alitishiwa kwamba mtu hapa kuna kitu ambacho anakitaka. Anasema niliambiwa kwamba niibe funguo hiyo. Kwamba kama nikiiba hiyo funguo na nikimpatia nitasaidia maisha ya binti yangu. Ala, ndio maana mara mwisho mzee bana alikuwa akizuga kwamba anafagia. Baada ya kusoma ramani akaingia akawa na search kwenye chumba cha mzee mkubwa huyo. Kumbe bana alikuwa anatafuta funguo. Na hata funguo ambayo yule Mr. Lee alikuwa nayo, kumbe alipatwa na huyu hapa. Anasema sikuwa na namna kwamba hakujua kama mtu yule angeweza kusaliti. Kwa sababu alifanya kama alivyomwagiza kwamba amwibie funguo kisha mkabidhi.
내 어찌
Lakini badala yake ni kwamba akamsaliti na sasa amempatia funguo na akamtekea binti yake. Akamwambia hata hivyo,
자네 딸을 구하는 게 우선일세.
kitu cha kwanza mbele yetu ni kumsaidia binti yako, ndio kipaumbele.
가 든 차든 그 무엇이
Sasa labda unakumbuka chochote kile, labda gari ambayo walikupakiza inafananaje, walikupeleka sehemu gani?
지호가 어디로 갔는지
Na sema walinifunika mimi kwenye uso wangu, kwa hiyo sikuona hata waliponipeleka. Samahani mheshimiwa kwa hilo. Ghafla ngoja mtaalamu. Babu, je, kuna habari zozote huko?
어찌 되었느냐?
Habari ni kwamba jamaa amekuja na funguo. Sababu funguo ya babu si haipo, iliibiwa na iliibiwa na mzee mkubwa huyu hapa. Na kama amempatia yule bwana ambaye ni Mr. Lee. Anamwambia tafadhali naomba nipatie jet box.
부탁드립니다.
Na kuomba sana kwamba nipatie jet box. Ni kitu cha thamani. Jet box ndio kitu cha pekee ambacho kinaweza kusaidia maisha ya bibi yule. Kwa hiyo sasa mzee ana namna inabidi aingie store. Hapa kuna vitu vya thamani, vitu vya kale vya enzi hizo vilivyotengenezwa na madini. Lakini mtu ule anataka jet box kwa sababu jet box ndio ina thamani kule kweli kuliko vingine ambavyo viko hapa. Jet box ndio baba lao. Jet box ndio ambayo ina thamani kuliko chochote ama katika vitu vyote ambavyo viko hapa. Jet box hapo. Sasa mzee ana namna, sababu funguo hii hapa. Na hata wakati ule pia kama nakumbuka kijana ambaye anaitwa Juno, Naye pia alishajaribu kuchukua hii hapa ambayo ni jet box, kumbe alikuwa ametumwa na Mr. Lee. Lakini alifeli kwa sababu mzee mzima ni kwamba alimbamba mtaalamu ambaye anaitwa Inbox, nadhani kama tunakumbuka. Na alikamatwa na polisi. Badala yake nakadhuriwa akachomwa kisu. Sasa mtaalamu alikabidhiwa begi ambalo ndani yake kuna jet box.
염치없는 거 아는데
Anasema anafahamu kabisa kwamba ni aibu kukuomba, lakini tafadhali nirudishie binti yangu salama, anakuomba
와주세요.
걱정 마십시오.
usijali. Wakati hapo na pili huko sasa OC Peter Lane ambapo alipolazwa Junho baada ya ufahamu hazijarejea, anazidi kupata matibabu. Lakini wakati huo kidole ni kwamba kilicheza namna hiyo, na kwa mbali sana basi alifungwa macho. Huwezi amini, kwa mbali sana alifungwa macho. Na Nesi aliona kama mtu hapa amezinduka, se mama yuko hapa, hayuko mbali sana.
아유, 무슨 일이래요, 우리 준호.
Sasa nini ambacho kinaendelea kwa jamani? Ni vipi kuhusu Juno?
아주머니.
Ajumoni.
아가씨,
Asa bibie.
우리 준호 깨어났는가 봐.
Inawezekana kwamba Juno wetu ameamka. Juno wangu ameamka mimi. Mwanae kaamka ase. Ni kweli. Da ase. Mwanae ameamka. Anasema Juno
괜찮아?
upo sawa. Sasa ni binti huyu ambaye anaitwa Ibok. Kumbuka mdogo wake anaitwa Yunbok, alafu anaitwa Ibok. Ambapo Yunbok ndio huyu hapa. Kama alivyokuwa amepata maelekezo kwamba apeleke ile begi basi sehemu moja ambapo ni Incheon.
인천항으로 와.
Bandarini. Kwenye bandari ya Incheon. Bandari kubwa ni. Sasa ipo njiani kwamba atakutana na mtu huyo kule. Wakati huo dada anapiga simu. Sasa mtaalamu kafika. Kumbe bana hapa alishategwa mtu. Yuko na pikipiki, akakapocha. Akalikwapua begi lile la jet box. Hii inamaanisha kama mtaalamu kachezwa kafanya ujanja. Wala mtu yule hakuwa na nia ya kufanya mabadilishano. Unaona? Alimwagiza kijana kwa hiyo kaamua kumfanyia jamaa uni. Ameenda tofauti na makubaliano. Kwa sababu ilikuwa ni kwamba wakutane pale ili binti naye pia basi juu mwamba amtoe binti kisha apate jet box. Sasa kafanya uni, ameiba jet box. Kudadadeki. Anafungwa namna hii. Alikuta box. Alivyoona tu box akafurahi. Sasa bado kufungua nani ndani ya box ili akuta anachokitaka. Sasa ambaye aliibua ni huyu hapa ambaye ni Yunbok. Cha ajabu wala si Yunbok. Ni yule binti ambaye ni Yuna ambaye mara zote huwa ni mlinzi wa Yunbok. Alipiga simu kwa mtaalamu.
도련님, 로 직접 오지 않았습니다.
Bosi mdogo. Ni kama ulivyotegemea kwamba mtu yule kule hajaja na amefanya uni.
수고했다.
Kumbe ilikuwa ni mtego pia. Akaambia kazi nzuri. Kumbe walishasanuka, na kwa bahati nzuri Juno bana alivyoamka simu ilipigwa moja kwa moja kwa mzee mzima. Na dada alimpatia taarifa.
나 준호야.
Na Juno aliongea naye kama ni mimi hapa.
그 사람은
Mtu yule najua maficho yake ni wapi. Kwa hiyo mpaka sasa mwamba anajua sehemu ambapo huyo mshenzi ni kwamba alipo. Na ndio hivyo, ama muda wa kupoteza amefika. Baba huko anasanuka kwamba amechezwa pumbavu. Da, amechezwa kwamba alichokitaka hakipo. Unaona bana? Pako tupu, hamna kitu wote. Sasa mtaalamu kafika, ndio. Shughuli ni nzito sana kwa sababu kwanza hapa nje ni kwamba kuna walinzi. Sasa mzee mkuu wa Mind ambaye ni Mr. Lee ama Mheshimiwa Lee
신윤복 그 자식이.
anasema inaonekana kwamba Shinbok atake hapo mzima. Sasa muweni huyu. Binti kujitetea wapi? Yeye ni wakufa sasa. Ghafla nje kelele. Sasa anaweza kuhusu.
느냐?
Yuko wapi Mwalimu Kim? Hawa anashangaa vipi uboya.
내 너희를
Anasema wote nyie mtalipa kwa kile mlichokifanya.
도 그냥 보내지.
Wote mnaenda kulipa. Bwana. Sasa mtaalamu kafika, anamtaka binti, kafika anamtaka binti. Na amesema kwamba wote hao ni kwamba wanaenda kulipa kwa kile ambacho amefanya kwa binti. Bwana, ni sehemu 53 54 hii hapa. Tunamalizia wiki hii ndio mwisho kabisa kwenye picha yetu, tunaimaliza mpaka final. Wanaita Bush Boy. Wanaita Bush Boy, mrithi wake wanaita Love Next Door. Njoo katika sehemu ya 54 hapa 53 inaishia. Bado tupo live zaidi katika mfululizo mzima burudani. SK Boy hapa, karibu katika ambayo inafuatia katika ya 54. Wow.